Wakati unaposikia jina la Muhammad, lafanya nini katika moyo wako jina hili? Lafanya nini katika moyo wako jina hili? Laharikisha nini katika moyo wako? Sayyidina Bilal alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kisa hiki wamekipendekeza zaidi ya mmoja katika mahufadh. Alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hakuweza Sayyidina Bilal kuvumilia kubakia Madina, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinamkumbusha mambo baina yake yeye na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi. Akagura akaenda Sham, mji uliobarikiwa, mji ulioombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alienda Daria, karibu na mji wa Dimishq, na akaoa kule. Kisha akaamka siku moja hali ya kuwa yualia Sayyidina Bilal. Mke wake akamuuliza, ni lipi linalokuuliza? Akasema, nimemwona Mtume sallallahu alayhi jana usiku. Je, wafahamu kitu unaposikia kilma cha nimemwona Mtume? Je, inainuka shauku katika moyo wako ya kutaka kumuona? Yeye Mtume amesema kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim kwamba atakayeniona usingizini basi ameniona kweli, lakini hakusema kwamba ni mchezo tu, hakusema isipokuwa iharikishe katika moyo wako maana kama hii. Nimemwona Mtume anaambia, ya Bilal, mbona umetugura hivi? Haujakufikia wakati wa kutuzuru nasi? Akatoka Sayyidina Bilal kwenda kuzuru. Katika kisa kitukufu, miongoni mwa kisa hicho ni kwamba alisimama alilia, hakuweza kujimiliki nafsi yake. Akakutana na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia, ya Bilal, kwa nini uswadhini na sisi kama ulivyokuwa ukimwadhinia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi? Akamwambia, nipe udhuru ewe khalifa wa Mtume, wallahi sikuweza kuadhini baada ya kufa kwake, yani Madina, kwa sababu nilikuwa nikimaliza kuadhini naja paka chumbani kwa Mtume nikimwambia swala ya Rasulullah, sasa nitaisema vipi? Akaja Sayyidina Umar akamtaka udhuru vile vile. Wakatokezea Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein, mmoja na miaka 8, mmoja na miaka 7, mabwana wa mabarobaro wa peponi. Akawakumbatia Sayyidina Bilal na akalia, yuwasikia kutoka kwao harufu ya babu yao na wamuombe aadhini. Asiwezi Sayyidina Bilal kupambana na kuyarudi maombi ya Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein. Akapanda juu ya ile sehemu ambao alikuwa akisimama na akiadhini. Aliposema
Allahu akbar, Allahu akbar,
ikapiga kelele Madina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wakapiga kelele watu katika majumba, je, amefufuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wakakumbuka ile sauti ambayo ilikuwa ikiadhini siku za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Wakatoka wanaume katika majumba yao, wakatoka katika masoko yao,
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
wakatoka wasichana katika vyumba vyao, wanawake na wanaume wakatoka katika barabara za Madina, wakawa wanapiga kelele, je, amefufuliwa Rasulullah? Je, amefufuliwa Rasulullah? Alipofika Bilal katika kusema,
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
akabana na kilio na hakuweza kumaliza adhana, ikabidi ashuke kutoka ile sehemu wanaoadhini. Asema mpokezi wa hadithi, haikujua Madina siku ambayo kwamba ilikuwa na kilio kikubwa na huzuni baada ya kufa Mtume kuliko siku aliyosema Bilali, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kisa hiki Mwenyezi Mungu amekileta katika ulimi sahihi tupate kuhisi kalimatu ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ambaye lau si yeye usingejua adhan, wala usingejua swala, wala usingejua la ilaha illa Allah, ambaye haitimii imani yako mpaka awe yeye anapendekeza zaidi kuliko nafsi yako. Hatuamini mmoja wenu mpaka mimi ndio napendekeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake ambayo iko pambizoni mwake, ambaye Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi yake yamefungamana na yeye. Mwenyezi Mungu hakujalia mapenzi yake yamefungamana na kiumbe chochote isipokuwa Sayyiduna Muhammad. Sema ewe Muhammad, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, na matunda yake atawapendeni Mwenyezi Mungu. Haibaki tu kwamba nyinyi mmempenda Mwenyezi Mungu basi, bali mtapanda katika rutba ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda nyinyi. Ukimsikia muadhini mara tano kila siku yuwakariri yuwakariri,
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wajua kusema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah baada yake kwa kuraddi kama ambavyo kwamba ni sunna, kwa moyo uliokuwa na hudhur, kwa moyo unaohisi mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafungamano na huyo kipenzi anayependekezwa kwa Mwenyezi Mungu. Wajua kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola ambaye amenitumilizia mimi huyu Muhammad. Wajua kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola na kwamba Sayyidina Muhammad ni mtume na kwamba Uislamu ndio dini.